Ndugu naibu katibu mkuu aje azungumze lile mahususi ambalo limetufanya tukawa hapa siku ya leo. Karibu sana.
Waheshimiwa wanahabari, karibuni sana Chadema. Tumewaita hapa leo ili tuweze kuzungumza na nyie na kupitia nyie tuweze kuzungumza na Watanzania kuhusu jambo moja mahususi kama ambavyo Mheshimiwa Mrema amesema ni jambo moja, na jambo hilo ni lipi? Itakumbukwa na itabidi niwakumbushe kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 kamati kuu ya Chadema iliwafukuza waliyekuwa wanachama 19 wanachama wao. Hilo linakumbukwa, na kama alikumbukwi ndio maana nimeomba nilikumbushe. Lakini baada ya kuwafukuza kwenye barua zao na wao wenyewe kwenye barua zao za kuwafukuza, kamati kuu iliwaeleza haki yao ya kuweza kukata rufaa kwenye baraza kuu kwa mujibu wa katiba ya chama. So kwa mujibu wa katiba ya chama, kama kuna mwanachama anachukuliwa hatua za nidhamu na kamati kuu, anaweza kukata rufaa kwenye baraza kuu. Kwa kwenye barua zao kamati kuu iliwaeleza hivyo, na wao baadaye, na nyie mnajua kwamba wakakata rufaa kwenye baraza kuu, na baraza kuu linatarajiwa kufanyika mwaka huu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba baraza kuu la chama linafanyika mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo litafanyika mwaka huu. Ni lini? Kila mtu atajulishwa likipangwa. Sasa wakati tunasubiri kikao cha baraza kuu na ili rufaa yao ipelekwe kwa mujibu wa katiba ya chama, tarehe 6 ya mwezi huu msajili wa vyama vya siasa ametuandikia barua hii hapa akitutaka kama chama tuwasilishe maelezo kwake. Maelezo ya kuhusu nini? Anasema kuna watu wamemlalamikia. Kuna watu wamemlalamikia kwamba hawakubaliani na tamko la chama la kuwafukuza wanachama. Msajili wa vyama anajua kwamba hao watu anaosema wamemlalamikia, anafahamu kwamba wamekata rufaa kwenye baraza kuu. Bahati nzuri msajili wa vyama anazo katiba za vyama vyote. Anayo katiba ya Chadema. Anajua kwamba kama kuna mwanachama amechukuliwa hatua za kinidhamu na kamati kuu, anatakiwa kukata rufaa kwenye baraza kuu. Na anayo katiba ya Chadema, anajua kwamba baraza kuu litakaa mwaka huu. Lakini anadai kwamba tupeleke maelezo, kuna watu hawakubaliani na tamko la chama la kuwafukuza wanachama. Lakini wakati anasema tupeleke maelezo, yeye ni mwanasheria, lakini tunaamini ni mwanasheria, ni jaji. Anajua kwamba huwezi ukatoa maelezo kuhusu malalamiko ambayo hujayapata. Yeye ametuandikia barua yake hii hapa, anatutaka tutoe maelezo akituambia kwamba kuna watu wamelalamika kwake, lakini hajatupatia hizo barua za malalamiko za hao watu. Kwa sababu msingi wa Chadema kutoa maelezo kuhusu malalamiko ya watu ingekuwa ni barua za walalamikaji zimeletwa kwenye Chadema ili tuweze kuzisoma, maana maelezo yetu yatazingatia malalamiko ya walalamikaji. Lakini yeye hajatuletea hizo barua, anasema tutoe maelezo. Maana yake kwa lugha nyingine, tutoe maelezo kwa kutumia maneno yake, ambao kwa lugha ya kisheria hayo mambo ni sikiyasema, kwamba yeye anatuambia kwamba kuna mtu wa tatu amelalamika na sisi tutoe maelezo kwa sababu yeye amesema. Sasa sisi tunalitazama katika mambo mawili, na ndio majibu yetu sisi ambayo tumemjibu Na tunataka Watanzania waelewe kupitia nyie, na tunataka dunia ielewe na yeye atuelewe. Kuna hayo mapungufu makubwa mawili. Pungufu la kwanza la kututaka sisi tutoe maelezo bila kutupatia malalamiko. Lakini pungufu la pili ni msajili kuingia kwenye swala ambalo halijakamilishwa ndani ya chama. Anajua hao walalamikaji wamekata rufaa. Alipaswa kuwaambia kwamba nyie mmekata rufaa, subirini baraza kuu liamue. Kwa kitendo cha msajili kutaka sisi tutoe maelezo ili yeye atoe uamuzi, maana yake anataka kuzuia baraza kuu la chama lisifanye kazi yake ya kujadili rufaa na kutoa uamuzi. Katiba ya Chadema iko wazi, ni kwamba uamuzi umefanywa na kamati kuu, rufaa ni kwa baraza kuu. Baraza kuu halijakaa, hao watu wamekata rufaa. Msajili anaingiaje hapa katikati kabla michakato ya ndani ya chama haijakamilika? Anaingiaje? Kwa sheria gani? Msajili sio mamlaka ya rufaa ya Chadema wala vyama vya siasa. Mamlaka ya rufaa kwenye Chadema zimefafanuliwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.